Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ni mimi rafiki yako Abshalom. Ni majira mengine leo nikuambie tu neno la baraka hasa linaloambatana na uzao wa Israeli, kabila ambalo Mungu alilichagua akaweka jina lake kati yao, kabila pekee ambalo Mungu aliweka agano kati yao, kabila pekee ambalo ndipo Mungu alipoweka maandiko matakatifu yakatokea kwao, hata pamoja na mengine zaidi Yesu akatokea kwao, hata ukiangalia manabii walitokea kwao. Ni kabila pekee duniani linaitwa Israeli. Kabila hili linalo sababu kubwa sana, naweza kasema lina mambo ambayo mimi na wewe leo tukiweza kuyagundua tutafanikiwa katika maisha. Hebu nikuambie kidogo kwa ufupi sana. Kwanza, Mungu ameweka Israeli kuwa ni sehemu ya sisi kujifunza. Israeli kuwa sehemu ya sisi kujifunza. Anasema kwa mtini jifunzeni. Neno hili anasema kwa mtini jifunzeni ni neno la pekee sana. Jifunzeni kwa wana wa Israeli. Neno gani la kujifunza? Kuna maagano ambayo Mungu amewapa. Agano la kwanza ni agano la Mungu alipoweka pamoja na Ibrahimu. Agano la pili Mungu akaweka pamoja na Musa alipowatoa katika wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Agano la tatu ambalo ni agano la pekee na la mwisho linaitwa agano la Yesu Kristo. Ni ile agano ambalo tunaliita agano jipya ambalo limekuja kwa kupitia Kristo. Ni agano ambalo limemwaga damu, ambayo ni Masia amemwaga damu. Lakini haya yote maagano yamelengwa kwa Waisraeli, na anazungumza habari ya Waisraeli, anazungumza habari ya Yuda. Anasema na siku zile nitakwenda kufanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, sio kama agano la agano baba zao waliponiacha nikawaacha. Agano hili sintawaacha kabisa, ni agano la milele. Na kuthibitisha hilo ni agano la milele katika kitabu cha Yeremia sura ya 33. Nitapenda nikusomee hilo agano uweze kugundua hili neno. Sura ya 33 mstari wa 25, Bwana asema hivi: ikiwa agano langu la mchana na usiku halikaa imara, ikiwa mimi sikuziamuru kawaida za mbingu na dunia, ndipo nitakapowatupilia mbali wazao wa Yakobo. Na anasema na Daudi mtumishi wangu, hata nisitoe wazao wao watawale juu ya wazao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao nami nitawarehemu. Ikiwa Biblia inasema hivi, kama Mungu aliamuru mbingu ikawepo na mchana na usiku ukawepo, na anasema kama mpaka leo havijaweza kuvunja agano lake la usiku na mchana, ndivyo Mungu hawezi kuvunja agano na kabila la Yuda na kabila la Israeli. Nikwambie ndugu msikilizaji, kuna watu wanazungumza hakuna kitu tena kwa Israeli, lakini nataka nikwambie ukweli wa mataifa wamepandikizwa katika agano ya Waisraeli. Mmepandikizwa mahali ambapo agano limewekwa kwa wana wa Israeli. Mmepandikizwa kwa kupitia Kristo. Kama sio Kristo, ninyi mko hamna maagano. Maagano yote tunayoyapata katika agano la kale na agano jipya, haya yote yamelengwa kwa wana wa Yuda, wana wa Israeli. Hebu mtumishi unayenisikia, usifikiri eti wa Israeli hawapo katika kipindi hiki ili kuweza kuzionyesha baraka za Mungu. Israeli wako kama sehemu ya wewe kujifunza. Waangalie wale, utambue jinsi ambavyo Mungu anavyofanya, Mungu anavyowainua, Mungu anavyowapigania. Maadui zao ni wengi, wanazunguka kila upande, mataifa mbalimbali, wenye silaha, wenye pesa, wenye nguvu, wenye aina zote za nguvu za dunia hii kuangamiza Israel. Lakini Mungu amelisimamia agano lake. Anasema hawa ni uzao wangu wa kwanza kwa mataifa yote, akaeka agano na wao. Nataka nikutie moyo wewe unayenisikiliza, liombe taifa la Israeli, libariki ile taifa, watamkie maneno mazuri, maana baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zimeandikwa kwamba atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nimemlaani. Hili ndio agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Agano la Musa ni agano la Torati, ni agano la sheria, Mungu nalo akaliweka pale. Agano la Kristo ni agano la neema, ni agano la imani. Ukiingia katika ile agano la imani na la neema, lazima uende kwa Israel, uwakumbuke wana wa Israel. Mungu ameweka agano na wao, Mungu ameweka neno kwao, akasema sintawaacha. Wengine wanafikiria kwamba Israeli watafutwa, wataondolewa duniani, lakini kitabu cha Amosi sura ya 9, napenda nikusomee kwa haraka tu. Amosi sura ya 9 anazungumza nini Amosi kuhusu ile agano ambalo Mungu ameweka kwa wana wa Israeli? Katika kitabu hiki cha Amosi utagundua siri kubwa ambayo Mungu ameficha kwamba hakuna mtu anaweza akaliangamiza ile taifa lisiwepo tena. Katika kitabu cha Amosi sura ya 9, Amosi sura ya 9 na kuanzia mstari ule wake wa mwisho mwisho kabisa ndipo nakwenda kusoma na andiko hilo. Biblia inasema hivi, nianze mstari ule wa 13. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo Huyo alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye mizabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa wakati wa mwaka wa 70 AD. Walihamishwa Israeli, wakatolewa wakapelekwa kwa mataifa yote. Utasoma kwenye Luka sura 20 mstari wa 21, utakutana sura 21 mstari wa 20. Anasema, nami nitawarejeza watu wangu Israeli waliohamishwa, nao watajenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena, wala hawatang'olewa tena watoka katika nchi yao. Biblia inasema nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoka katika nchi yao niliyowapia baba zao, niliyowapa, asema Bwana Mungu wao. Mimi nataka nikuambie, watu wanaotabiria Israeli mabaya hawatafanikiwa. Wanaofikiria Israeli itaangamizwa na Iran hawatafanikiwa. Wanaofikiri Waarabu wataangamiza Israel hawatafanikiwa. Wanaofikiria umoja wa nchi za Ulaya, mpinga Kristo, hawatafanikiwa. Anasema hivi, nitawarejeza tena watu wangu waliohamishwa, nao wamesharudi, wako ndani nchi yao, wako ndani ya udongo wao Mungu aliowabarikia. Shalom, shalom, shalom. Tazama Kristo unayenisikia, ombea, ombea ile nchi. Mungu akubariki. Shalom.